Mtazamaji, sasa ninakukaribisha kwenye taarifa kamili. Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu watatu wameaga dunia na wengine 37 kujeruhiwa leo asubuhi katika eneo la Chumbi, kaunti ya Machakos, baada ya basi la abiria 46 kugongana na lori kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Mwandishi wetu wa habari Carol Wangare na kina cha taarifa hii.
Katika hospitali ya rufaa ya Machakos Level 5, ambulensi zinaingia zikileta abiria 37 walioumia kwenye ajali ya barabara eneo la daraja la Mua, eneo la Chumbi, kaunti ya Machakos. Hapa lori moja ilipoteza mwelekeo na kugongana ana kwa ana na basi iliyobeba abiria 46 kwenye barabara hii ya Nairobi kuelekea Mombasa, ajali iliyosababisha vifo vya watu watatu papo hapo.
Lori ilikuwa imepita side yenye sio yake, kuja kalamba kagongana na ingine kichwa kwa kichwa.
So basi tulijipata tuko level 5, wengine walijisikia wakatufuata, but we thank God the response was good kutoka kwa polisi na kutoka kwa ambulances zenye zilikuja.
Polisi wanasema ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 12:30, huku wakuu wa afya wakisema tayari waliojeruhiwa wako katika hali thabiti.
Chest iko na some pains, na wale wengine wagonjwa wengine wanaendelea kuhudumiwa, wengine wamepelekwa theater, wengine wako x-ray na wengine wameenda kupewa madawa. So far so good.
Baadhi ya manusura sasa wanaomba madereva kuwa makini barabarani, haswa msimu wa sikukuu za Krismasi unapokaribia.
Mimi naomba tu madereva wachunge wakiwa kwa barabara, waende kwa spidi nzuri, na abiria hata wachunge wakiwa kwa magari waweke safety belts.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.